Karibu sana mtazamaji wa Nexus TV, kipindi hewani Jikwamue. Jina langu ni Jamila Adinani. Kama kawaida tunamwangazia mwanamke katika harakati zake nzima za utafutaji, lengo hasa kumtia moyo na kumpa matumaini katika swala zima la maendeleo. Na leo katika Jikwamue nipo na binti ambaye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tutakwenda kujua ni kitu gani hasa anafanya na ni kitu gani hasa kilimfanya ili aweze kuingia katika swala zima la biashara katika umri wake mdogo. Karibu. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Za kwako?
Safi.
Vipi biashara?
Safi.
Wateja wanasemaje?
Hawajambo.
Kwa faida ya mtazamaji, tungependa kujua ni jina lako, lakini pia ni wapi umesoma na ni wangapi katika familia yako.
Kwa majina naitwa Asila Mansuri, maarufu kama Tilatila. Nimesomea shule ya msingi Tabata Primary School, sekondari nimesomea Zawadi Secondary School, chuo nipo CBE.
Na jina la Tilatila limetokana na nini?
Jina la Tilatila yeye mwenyewe hata sielewi, lakini nilikuwa nakaa kwa anti yangu Buza. Ile utani utani tu akawa haniiti Asila, akawa ananiita Tilatila Tilatila. Basi lakini hata dogo zangu, yani watoto wa ndugu zangu wengine walikuwa yani hawaiti ile Asila, kuitamka Asila hawawezi. Kwa hiyo utasikia mwingine Achila, mwingine Atila ko. Na mimi nilipoanza biashara kwenye kutafuta jina nikasema ili acha tu nisepe nalo.
Na biashara ulianza mwaka gani?
Biashara nimeanza mwaka 2022.
Ulikuwa form ngapi?
Ndo nilikuwa nimemaliza form 4, matokeo yalikuwa bado, ndo ile kipindi ndo nasoma keki, ile wiki ya mwisho ndo hapo hapo nikaanza.
Idea ya biashara ulikuwa nayo tu wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye alikuambia kwamba kuna wazo la biashara kutokana sasa hivi umemaliza shule basi jaribu kufanya kuanza biashara?
Kipindi nipo form 4, yani kabla sijamaliza nilikuwa na anti yangu. Ndo akaniambia hivi, ukifaulu form 4 chagua vitu ambavyo unavitaka, yani ndio itakuwa kama zawadi yani ya ufaulu wako. Akaniambia nichague kati ya makeup au keki au mapambo. Mimi nikaona tu bora nichague keki. Akaniambia hivi, kama ukienda chuo hiyo hiyo biashara yako ambayo utakao kuwa umesomea hiyo keki utakuwa unauza hata huko kwa chuo. Kwa hiyo yani idea ya biashara ilitoka kwake.
Na hilo wazo la biashara alikupa anti yako, lakini ulivyorudi kwa wazazi, baba na mama, ulivyoelezea kwamba nahitaji kufanya biashara, sasa hivi niingie kwenye biashara, na mzazi amekupeleka shule kwa ajili usome ili uweze kupata ajira, walilipokeaje?
Nimeanza kufanya biashara kabla sijaanza chuo. Kwa hiyo nilianza yani nyumbani, chuo nimeanza mwezi wa 10. Kwa hiyo nilianza nyumbani. Kumwambia mama alielewa, lakini baba ndio ilikuwa changamoto, lakini baadaye alikuja akaelewa.
Na unajisikiaje kusapotiwa na wazazi wako?
Nafurahi.
Lakini sasa hivi unasoma alafu umeingia kwenye biashara, kwa hiyo muda wako unakuwa unaugawanya vipi ili usifeli kote kote?
Kuna muda unakuwa unafeli kitu kimoja. Mshika mawili moja mponyoka. Kwa hiyo inategemea. Kwa mfano nimepata oda labda tuseme mchana au jioni, na mimi labda nipo chuo. Kwa hiyo kama nimetoka saa 10 na mteja anataka keki kesho, nikirudi nyumbani napika hata kama mpaka saa 8 za usiku, sawa.
Na kupitia kazi yako hii unayofanya na huku unasoma, kuna kitu gani ambacho kilifeli mpaka ukasema ngoja niachane nacho kimoja niendelee na kimoja?
Chuo lazima nifeli. Nilikuwa simalizi assignment kwa wakati, sikusanyi assignment kwa wakati, kuhudhuria vipindi lazima nichelewe.
Hakuna malalamiko yoyote ya chuo aliyotoka kuletewa mzazi wako?
Hapana.
Kweli?
Kweli.
Baba hajawa mkali unavyoanza kumisimisi masuala ya chuo?
Baba muda mwingi sipo naye. Baba ni mtu wa kusafiri, kwa hiyo naweza nikamaliza hata wiki nzima, wiki mbili sijaonana naye.
Kupitia biashara yako unaofanya na umri uliokuwa nao, na sasa hivi masoko yameweza kuwa makubwa, kila mtu anafanya kwa uwezo wake ili aweze kumzidi mwenzie. Changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto ndo kama hivyo, wateja. Changamoto ya pili ni competition. Competition ni kubwa, kila mtu anafanya vyake. Leo huyu atapika biskuti, huyu atapika keki. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kuangalia ubunifu wako.
Wateja wako hasa ni akina nani?
Wateja wangu ni kila rika. Biashara yangu ina yani mtoto, mdada, mkaka, mzee, wote.
Hauchagui?
Sichagui.
Ulivyoanza biashara vile mtu anakuja vile anahitaji oda vile ya keki, lakini akikuangalia huyu umri wake huyu, mimi nitaweza kupata hiki kitu ninachokihitaji. Ulishawahi kukutana nayo hiyo situation?
Hiyo situation nakutana nayo, nilikutana nayo mpaka nahisi nitaendelea kukutana nayo. Ehe, ndio hivyo, lakini pia ni changamoto. Kwa hiyo ni kukabiliana nayo tu.
Na sasa hivi biashara unaofanya ni kitu gani ambacho yani kimekupa faida kabisa, kwamba unasema biashara hii niliyoifanya imeweza kunifikisha hatua fulani na ninaona matokeo yake ya kitu fulani?
Cha kwanza vitu vingi najihudumia mimi mwenyewe. Ehe, yani kwa mfano nikitoka hivi nimeona kitu kizuri, sio mpaka tena nirudi nyumbani nianze kumwambia baba nataka kitu fulani, mama nataka kitu fulani. Mwenyewe nikiwa na hela yangu mwenyewe nanunua.
Kwa hiyo masuala mengi sana unakuwa unafanya wewe mwenyewe, huanzi tena kumtegemea mama au baba.
Ndio.
Na nini malengo yako hasa kutokana na hiki kitu unachokifanya?
Malengo yangu ni kwanza ni biashara ikue, nipate wateja wengi, nipate na ofisi, nisaidie na vijana wenzangu, nipate mtu wa delivery, akusaidia kupika.
Kwa hiyo sasa hivi mtu akihitaji labda yupo mbali anakuwa na vipataje?
Nakuwa na nini boda boda, anapeleka.
Gharama ni ya kwake au ya kwako?
Gharama ni ya mteja.
Sio ofa.
Ndo kwanza mwanzo afu tena ofa.
Maana mtu anatoka mbali na hiyo ofa ya sini moja ya nini ya kumvuta mteja ile. Kwa hiyo wewe weki ofa.
Kwa sasa hivi siweki ofa.
Mpaka muda gani utaweka ofa?
Biashara kwanza kidogo ikichangamka. Ndo kwanza nimeanza tu afu ndo niweke ofa. Nakuwa najinyima mwenyewe.
Unasoma lakini ni mfanyabiashara. Kutokana na masuala ya shule una marafiki. Kuna rafiki yoyote aliyeweza kutaka kukushusha chini kutokana na kitu chako unachokifanya mpaka ukajuta kusema kwa nini nilikuwa na huyu rafiki?
Hapana, sijawahi kupitia hiyo.
Kwa hiyo hakuonei wivu?
Sijajua, yani sijai, yani ile yani sijui nisemeje, yani ile kumwangalia mtu sijui kwamba ananiangalia vibaya au nini. Mimi tu nadili na mambo yangu basi, atakaye ni support sawa, asini support sawa, kwa sababu yani huwezi kufanya kitu ukasapotiwa na kila mtu. Hiyo ni ngumu.
Na kuna msichana kama wewe hapa anakuangalia lakini anashindwa ile kupata uthubutu wa kuweza niweze mimi nini aweze kufanya biashara ili na yeye aweze kukua kama wewe hapo. Lakini anashindwa kutokana na masuala ya wazazi au ni yeye mwenyewe tu anashindwa ile kupata ule uthubutu, unamwambiaje?
Cha kwanza ajiamini, aweke uthubutu, ajipambanie mwenyewe.
Na kwenye mitandao ya kijamii kwa wanaokusapoti lakini pia wanaoisapoti biashara yako kwa wanunuzi wako
Jamii Nawashukuru sana, Mungu awabariki na azidishie.
na walioweza kukushika mkono?
Nawashukuru sana, yani sina cha kuwalipa.
Bites zako unazopika hizo biskuti pamoja na keki, ni matilio gani hasa ambayo unatumia?
Material nayotumia ni